Tunafungua ukurasa wa malumbano ndani ya ndoa na dawa yake na kitabu cha Mithali sura ya 19 aya ya 11. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Wahenga walisema hasira hasara, kwa maana kupiga maziwa huleta siagi na kupiga pua huleta damu. Kadhalika kuchochea hasira hutokeza ugomvi. Tunayasoma tena maneno hayo katika kitabu cha Mithali sura ya 30 aya ya 33. Katika safari ya maisha na wito hasa wa ndoa au kazi ya mtu, hasira haitakiwi, bali ukimya, mazungumzo ya amani na kupotezea vinahitajika tofauti zinapotokea. Nimeshuhudia kwa miaka 3 mfululizo katika utume kuwa kuna ndoa nyingi zinavunjika. Kuna watu wengi wanajiua kwa sumu au kitanzi. Kuna watu wengi wanatengana na kuamua kuishi kila mtu maisha yake. Wengine wanafanyiana ukatili kinyume kabisa na ubinadamu, na wengine wanaishia kukata tamaa kabisa kwa sababu ya kukasirishwa, kujibizana, kuchukiana na kuwekeana vinyongo. Kuna mtu leo hii alishamfukuza mkewe nyumbani, sasa anahangaika kutunza watoto wake mwenyewe, kujipikia na kadhalika. Kuna mtu leo hii kajiua kwa sababu amekasirikishana na mwenzi wake. Kuna mtu leo hii anajuta kwa nini kampiga mkewe kwa sababu amerudi kwa wazazi wake au amemuumiza na ana kesi ya kujibu mahakamani. Kuna watu leo hii hawazungumzi ndani ya nyumba, wanapishana kama daladala sebuleni, chumbani na milangoni. Kuna mtu leo hii anakesha baa na vijiweni kwa sababu amemuona mwenzake ni kero na anampa hasira kila wakati. Kuna mtu leo hii kampiga mkewe kisa mdomo wake, au kamnunia mumewe kisa kampiga, au kamsaliti na ana hasira naye sana. Haidhuru huu na hali gani wakati huu, lakini lazima tutafakari kwa pamoja kama ama kweli hasira ni suluhu ya changamoto zote za ndoa. Unapoona mtu amekukasirisha, afadhali ufumbe kinywa, maana ulimi unaweza kuwasha msitu wote moto, amesema Mtume Yakobo. Unapoona mtu amekukasirisha, afadhali uondoke kwenye mazingira hayo kwa muda mfupi. Utulivu unapopatikana urudi ili kutafuta amani, maana hata Waswahili walisema simba mwenda pole ndiye mla nyama. Unapoona mtu amekukasirisha, afadhali utafute kitu kingine cha kufanya ili kujiepusha kumdhuru mwenzio. Jihadhari usije ukamua nzi aliyetua kwenye kichwa cha mwenzio kwa rungu. Afadhali muache ufanye shughuli nyingine kidogo ili amtoe huyo nzi, ndipo utakapomrudia tena. Ni afadhali kumwacha nyuki ajiondokee mwenyewe kuliko kumsumbua akakuotesha manundu, ndugu yangu. Unapoona maji yamefika shingoni, kunywa maji au nenda kasali umuombee adui yako, Yesu alisema. Maana utakapomtakia mema utapata thawabu na atajirudi mwenyewe. Usisubiri hadi uone hasara ya hasira ndipo ujifunze. Ni afadhali zaidi ukanunue kilo 1 ya misumari shilingi 4,000 dukani. Kila unapokasirishwa ukagongee msumari mmoja kuizunguka nyumba yako. Kila upatapo hasira ufanye hivyo kuizunguka nyumba yako. Na misumari ikiisha, upatapo hasira tena, usiende kununua mingine, anza kuing'oa hiyo misumari mmoja baada ya mwingine. Kila upatapo hasira, nenda kang'oe msumari mmoja. Na utakapomaliza ukipata hasira tena, nenda katazame matobo na mashimo yaliyotokana na misumari uliyoing'oa. Usiseme nisipompiga atanizoea, kwa sababu unapompiga au kumtukana anashuka thamani na hadhi mara moja, na hata wewe unayempiga unashuka thamani mara moja. Hapo wanakuwa ni watu wawili ambao ni bwana na mjakazi, sio mume na mke tena. Hakuna tena upendo pasipo msamaha. Usiseme nikikaa kimya ataniona lofa, kwa sababu kimya unatesa na atajirudi tu. Usiseme nikipotezea nitakufa presha, maana hasira huzidisha stress na presha kwa wenzi. Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Usiseme nitamuacha nikaishi kwetu alikonitoa au nikaishi na mwingine.
Maana siku hizi ndoa zimekuwa kama daladala, akishuka abiria mmoja anapanda abiria mwingine. Ni heri ubakie naye huyo huyo, maana ni heri kuishi na nusu shetani kuliko kuishi na shetani kamili. Kumbuka huko utakakokwenda hakuna afadhali kuliko ulikotoka, maana mwanadamu ni yule yule kokote. Jihadhari isije ikawa unaenda kuanza moja. Hakika Bwana hakukosea aliposema, alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unapotaka kuingia kwenye ndoa au unapoishi ndoa yako, tambua kila mtu kaumbiwa uhuru wake, hata Mungu hauingilii. Ndiyo maana Mungu humstawi muovu, hamwadhibu hapo hapo, bali humpa nafasi nyingine ya kutubu. Heshimu uhuru wake, heshimu na wajibika na uhuru wako pia. Kumbuka pete aliyokuvika ni ili uwajibike na uhuru wako popote uendapo peke yako bila yeye. Tambua uliye naye umemkuta ukubwani, hukumlea, hukumlisha na pengine hukumsomesha. Anazo tabia zake za utotoni na ana maradhi yake pia. Mpende alivyo katika shida na raha, maana upendo ni vitendo. Aliimba msanii mmoja. Msaidie abadilike awe mwema, ndiyo kazi aliyokupatia Mungu. Usipoifanya vizuri utadaiwa siku ya mwisho. Upendo ni vitendo, ndugu yangu, sio kupendwa bali ni kupenda. Na uliye naye sio malaika, ni mtu kama wewe tu. Na wazo jingine nalokupatia bure, huna haja ya kulipia. Tambua uliye naye atakufa, atakuacha, na utakufa utamwacha siku moja ambayo haina jina wala saa usiyejua wewe bali Mungu. Muda aliyokupa Mungu wa kumpenda mwenzako ni mchache sana. Hata ungekuwa naye miaka 200 hatoweza kukuridhisha. Maana tamaa ya mwanadamu yoyote, mimi na wewe na wengine, aliyezaliwa na mwanamke ni sawa na shimo lisilojaa. Muda aliyokupa Mungu wa kumpenda ni mchache. Utumie kumpenda kila siku, kila saa, kila dakika na kila sekunde. Usipoteze muda wako kukasirika ovyo, maana hasira ni hasara na upendo ni furaha. Usipoteze muda wako kutaka kupendwa, bali tumia muda wako mchache uliopewa kupenda zaidi na zaidi. Ukifanya hivyo utaitwa shujaa na utapewa nishani siku ya hukumu. Tambua siku zote kwamba wewe mwanaume bora na rijali sio yule anayeweza kuwapenda wanawake 1000 kwa pamoja, bali ni yule anayeweza kumpenda mkewe mara 1000. Vivyo hivyo na ule upande wa pili. Unapokasirika tulizana, unapotulizana mtakie mema na muombee, na unapomuombea na kumtakia mema, tafuta kingine cha kufanya ukimsubiri, na anapojirudi mpatane. Kawaida maji ya amani katika dimbwi la upendo lililochafuka hayawi safi kwa kuyachokoza ili kuondoa takataka. Nyani huweza kufanya hivyo. Kadiri wanavyoondoa matakataka kwa shari, ndivyo maji yalivyozidi kuchafuka. Sisi binadamu tusifanye kama nyani. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tuyaache yatulie, muda ukipita takataka zitatwama na hatimaye tutateka maji safi ya upendo, furaha na amani. Amina.